Gentlemen, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Niko na my brother Mr. Pimbi pia kutoka Pimbi TV. Tuko pamoja bwana, tupige zetu story kwa mambo ambayo yanaendelea huko kadha wa kadha. Japokuwa hali ya hewa ya Dar es Salaam imebadilika bwana, mvua mvua nyingi, lakini kwa wale waliosoma Cuba wanakwambia hali ya hewa hii haihitaji sijui kahawa, sijui maji ya moto, yanahitaji jirani ambaye ana uwezo wa kutunza siri. Kwa jirani kama una uwezo wa kutunza siri, hali ya hewa inatufaa. Mnaitwa Mamen, keep subscribe on Bongo 24 na Mr. Pimbi TV, tupige story zetu bwana. Nuje kuchukua fact hapa. Mambo yanaendelea kijamii bila kuchukua fact za Mr. Pimbi, habari kama haziendi hivi, au sio? Mr. Pimbi, inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, mambo yanaenda mdogo mdogo. Wanakuambia haraka haraka ina baraka. Kwa hiyo huu mdogo mdogo ndo mzuri zaidi.
Sasa. Sahihi kabisa. Hii hali ya hewa kwako burudani kabisa.
Mimi kwangu safi kabisa, mimi si nishaoa bwana. Nimeshaoa. Kwa hiyo hali ya kama hii hainibabaishi. Tena mimi ninavyopigwa na kibaridi hiki cha hapa saizi ndo sawa sawa. Nikitoka hapa na maana mambo mukide.
Ila harakati fresh again.
Safi, tunamshukuru Mungu.
Sahihi kabisa. Bana, nimesema bana nije kuchukua fakti zako siku hii ya leo bana, mambo yanaendelea mitandao ya kijamii huko. Kwa sababu bila kuja kuchukua fakti zako hizi habari nitakuwa sijazitendea haki pia kwa mashabiki zako wanapenda kusikia wanaozungumza. Nafikiri tuanzie kwenye historia ya Namibia kule. Nimeona Harmonize ni msanii ambaye kule anafanya vizuri kinoma kwa wasanii wa East Africa. Mara chache sana kuona msanii anafanya kazi vizuri kupitia huko Namibia, sana sana Nigeria, lakini in Tanzania bana Konde Boy anawakilisha kwenye hilo. Nafikiri umeliona hilo mea.
Yep. Na sio Namibia tu, kuna kisiwa kimoja cha Shelisheli nako pia Harmonize anafanya vizuri sana. Yuko, if I'm not mistaken, yuko namba 19, na huko Namibia Harmonize yuko namba 10. Hebu tuangalie ili tupate uhakika, ili wakati tunaongea basi tukiwa na fact kidogo, ili tusiwakwepeshe watazamaji wakasema, "Ah, bana Mr Pimbi wewe bana umetukangisha bana."
Yeah, tupate uhakika zaidi. In fact.
Kwenye kisiwa cha Shelisheli kwenye app ya Apple, kwenye platform ya Apple Music Top Songs huko kisiwa cha Shelisheli Konde Boy anakamata nafasi ya 19.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia listi hapa hakuna msanii yoyote kutoka Afrika Mashariki aliyesogea katika hii listi. Msanii yoyote wametoa top 21, top 21.
Sahi.
Hakuna msanii yoyote kutoka Afrika Mashariki aliyesogea hapa mpaka Afrika Mashariki na Kati hayupo.
Yeah.
Lakini kitu cha kushangaza zaidi ni wimbo wa Single Again original version ambao ndo kwanza bado wenyewe unafanya vizuri huko katika kisiwa cha Shelisheli, unakimbiza unashika nafasi ya 20 na nafasi ya 19 Apple Music.
Yeah. Bado ndo kwanza unakimbia. Apple Music.
Sio jambo dogo, ni jambo zito.
Sahi.
Ukitoka hapo ukija YouTube kwenye chati za YouTube daily chati huko Namibia sasa wanakuambia showing streaming in the past 2 days, yani ni siku mbili zilizopita.
Yeah. Ndio.
Konde Boy anakamata nafasi ya 10, Single Again remix alofanya na Ruger.
Yeah.
Imagine kule katika kisiwa cha Shelisheli Single Again original version ndio inashika nafasi ya 19 katika kisiwa cha Shelisheli, lakini katika nchi ya Namibia wanakuambia ile top 20, top 20 Single Again remix aliofanya na Ruger inashika nafasi ya 10 huku Single Again original version Shelisheli, huku Namibia Single Again remix. Nadhani unaweza ukaangalia ukubwa ambao Harmonize yuko nao.
Sahi.
Mimi binafsi ni mfuatiliaji sana wa hizi chati. Nimeona sana wakina Diamond, wakina Rayvanny, wakina Alikiba na wasanii wengine wa Afrika Mashariki wakishika nafasi za juu ama wakiingia kwenye chati kwenye nchi hizi za kwa mfano labda Nigeria, Ghana, South Africa, nchi hizo nimeona wakishika, lakini sijawahi kuona Diamond akiingia kwenye chati za Namibia au kwenye visiwa vya Shelisheli.
Okay.
Na wewe unaweza ukaona listi iliyopo hapa ni wasanii wakubwa, wasanii kutoka Afrika Magharibi ndio hapo huku kuna Ayra Starr, kuna wasanii kibao hapo huku
Naona Tyler pia wimbo wake wa wote wamefanya vizuri.
iko nafanya vizuri. Imagine wasanii wakubwa wote.
Davido anashika nafasi ya 10 na amini, Fireboy anashika nafasi ya 19, Davido nafasi ya 17.
Hata Burna Boy namuona hapo nafasi ya 15.
Umeelewa? Alafu Konde Boy namba 10.
Namba 10.
Yaani Davido yuko chini, Burna Boy yuko chini, Konde Boy yuko juu nafasi ya 10. Imagine. Kwa hiyo Harmonize anazidi kudhihirishia ukubwa. Na mimi katika nyakati zimenikuta vizuri, nyakati za kumuongelea Harmonize ni nyakati hizi.
Sahihi.
Yaani nakuja kumuongelea Harmonize katika wakati sahihi, wakati ambao Harmonize hagusiki, hashikiki. Bro, hiyo ni nani tu nilokutajia, lakini nakupa nyingine. Hii ni chati ya Afrika, top 20 Africa, nyimbo zinazofanya vizuri Afrika.
Ndio. Sawa. Viral Hits Africa Top 20.
Hey, Viral Hits Africa Top 20.
Yeah.
Hiyo hapo. Kuna jamaa anaitwa Ayra Starr, hiyo hapo nafasi ya kwanza.
Ndio. Dada huyo.
Alafu kuna Black nani Bones sijui nafasi ya pili. Nafasi ya tatu anakamata Ruger. Nafasi ya nne ni Tyla, wimbo wake wa Water. Nafasi ya tano ni Kamo Mphela sijui nani huyo, nafasi ya tano hiyo iziti.
Ndio.
Nafasi ya sita Harmonize Single Again original version, nafasi ya sita. Imagine
Top 20 Africa.
top 20. Alafu kuna mtu kama Jagajaga yuko nafasi ya saba. Imagine. Sasa tunaenda kwa mastaa. Kuna mtu kama Burna Boy, City Boy iko nafasi ya nane.
Ndio.
Ina maana huyu kapigwa bao na nani?
Iko nafasi ya 9 City Boys.
Kapigwa bao na Konde Boy.
Na Konde Boy.
Tunaenda kwa wale mastaa sasa. Kuna huyu Ngozi, Ayra Starr pia ni wakubwa hawa. Alafu kuna Terminator, King Promise sijui wote wamepitwa na Konde Boy.
Davido.
Asake huyu hapa Lonely at the Top kapitwa na Konde Boy. Kuna mtu anaitwa Davido I Feel kapitwa na Konde Boy. Kuna Jaizno kapitwa na Konde Boy. Jamani, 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 huyu Konde Boy atawaua watu. Atawaua watu. Nafasi ya sita Afrika. Juzi tumetoka kufanya interview nikakwambia Harmonize, ukinitajia top list ya wasanii wanaofanya vizuri Afrika ni nafasi ya tano. Leo hii tumeona top 20. Nilikosea tu sehemu moja tu. Yeye yuko nafasi ya sita, mimi nilitaja nafasi ya tano.
Yeah.
Hii ni chati ya nyimbo zilizoenda viral na wasanii waliofanya vizuri zaidi Afrika, top 20
Sure.
Afrika. Hatujamuona Diamond humu, hatujamuona Alikiba, hatujamuona yoyote yule. Yupo Konde Boy nafasi ya sita.
Inatupa tafsiri gani kwenye aina ya muziki ambao Harmonize ameuimba?
Ama wanafanya mziki wa kimataifa wakati wenzake wanafanya mziki wa Afrika Mashariki. Wakati anaanza kuimbaimba Kiingereza kuna watu walikuwa wanamcriticize sana Harmonize.
Sure.
Unajua Hamu ana Kiingereza fulani hivi anachomekea katika nyimbo zake, kinaleta radha kubwa sana. Alafu mimi naweza nikakwambia one of the best artist ambao wanajua kukipatia Kiingereza kwenye kuimba, Harmonize. Yaani huwezi kupinga. Ukitoka kwa Harmonize atakuja Rayvanny. Hao ni wasanii ambao wanajua kukipatia kukiimba Kiingereza. Neno lolote, jambo lolote wanavyolizungumza kwenye Kiingereza na kuliimba lina make sense na linavutia.
Sahihi.
Kwa hiyo hii ni picha kamili inatuonyesha ukubwa wa Konde Boy, namna ambavyo Konde Boy alivyokuwa mkubwa, anaingia mpaka kwenye Viral Hits Africa Top 20. Sio jambo dogo. Na hizi takwimu sitoi mimi, hatoi wewe, hatoi mtu yoyote. Wanatoa iTunes, au Apple mwenyewe umewaona, YouTube wao wenyewe ndio wametoa hiyo, umeona ya Namibia sijui Sherisheri hii wametoa wahusika wao wenyewe. So hatutoi mimi, maana kuna watazamaji wanaweza, mimi huwa napitia nasoma comment. Ah, Mr. Pimbi wewe unatuletea mambo ya kijinga. Sio mimi jamani. Hao matusi nendeni mkatukane Apple, nendeni mkatukane YouTube, ndio wanatoa hizi takwimu, sio mimi Mr. Pimbi. Mimi nafanya kuchukua na kuja na kusomea.
Unatoa chambuzi zake.
Natoa chambuzi vizuri kwa kina. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mwaka huu 2023 Harmonize amekuwa ni msanii namba 6 kwa Afrika kufanya vizuri.
Sahihi.
Na hili halijipingi kwa sababu tunaona namna ambavyo nyimbo zake zinavyofanya vizuri katika hizi digital platform mbalimbali. Sio siri, unamsikia Konde Boy anakimbiza Nigeria, unamsikia Namibia, unamsikia Shelisheli, unamsikia Ghana, unamsikia Ivory Coast, hizo zote Namibia, sijui Shelisheli, nchi ngumu zote hizo msanii kwenda kule.
Na ndio maana ukiangalia hapo hakuna msanii yoyote wa Afrika Mashariki aliyesogea mpaka Afrika Mashariki na Kati. Hakuna Fally Ipupa, hakuna Ferre Gola, hakuna Koffi Olomide.
Sure.
Sio jambo dogo. Tunatakiwa wa Tanzania na wasanii kutoka Afrika Mashariki tujipige kifua mbele. Harmonize anatutoa aibu. Yaani anatutoa aibu na anaipeperusha vyema bendera ya Bongo Flava na bendera ya nchi ya Tanzania. Na anaiwakilisha vyema Kiswahili cha Tanzania. Sababu end of the day ataimba Kiingereza na ataimba Kiswahili. Kwa hiyo anawakilisha vyema lugha yetu ya Kiswahili, inazidi kupiga hatua.
Sahihi kabisa.
Tunatakiwa tujipige kifua, tunatakiwa tumsapoti Harmonize.
Sahihi kabisa. Tukitoka kwenye story hiyo za tuzo za Ballon d'Or, nikasema pia nikuulize ili Mr. Pimbi, kuna haja ya kubeza wasanii wetu wa nchini kwamba wanashindwa kupata hizi show kubwa kuliko wasanii wa Nigeria kwa hatua ya kimuziki wa Tanzania waliofikia? Kuna haja ya kuwabeza kwenye hilo?
Hapana. Binafsi mimi sioni haja ya kuwabeza. Kila kitu kinahitaji hatua.
Sure.
Kila kitu ni hatua. Na mimi binafsi naona kabisa miaka miwili, mmoja na nusu mbeleni, namuona kabisa Harmonize akiperform katika hizi shughuli kubwa kubwa, kama sio UEFA Champions League, kama sio Europa, kama sio sijui wapi, mimi namuona Harmonize akiperform vizuri huku kwingine kote na akifanya vizuri, namuona kabisa. Imagine kama ameanza mwaka huu 2023 hivi. So imagine mwaka 2024 kama Harmonize ataendelea na speed hii, sio ajabu kumsikia Harmonize akitumbuiza kwenye kilele cha UEFA Champions League. Sio ajabu kumuona kama huyu alivyotumbuiza kwenye tuzo za Ballon d'Or. Sio ajabu, ni vitu vya kawaida. Diamond alijitahidi akaishia Afrika. Tulimuona kwenye hizi nini Africa nini Cup of Nations aliperform, lakini tuliona kwenye tuzo zile Diamond aliperform pia, Sadio Mane alikuwepo. Kwa hiyo jitihada za Diamond zimeishia Afrika. So, tunahitaji mtu ambaye atatoka kwenye jitihada za Afrika atusogeze Ulaya, atusogeze Amerika, atusogeze Asia. Ni Konde Boy, hakuna msanii mwingine. Kama atatokea mwingine tutampa maua yake na tutampa sifa yake. Lakini kwa sasa kwa msanii ambaye anaonyesha mwanga walau hata kwamba anaweza akaenda kuperform kwenye vilele hivi vya shughuli hizi kubwa kubwa ni Harmonize kwa sasa.
Sahihi kabisa. Good news bwana kwenye industry ya mziki. Nikinukuu pia kwenye post ya Platnumz huko kwenye mtandao wa Twitter X sasa hivi unaitwa hivyo, kwamba kwenye mwezi wa 11 tunatarajia msanii mpya hapa. Hizi ni habari njema kwenye sanaa. Wanatambulisha wasanii wengine kuja kujaza nyama nyama za mziki kwenye nchi hii.
To be honest, mimi nimechoka.
Shukrani.
Asi habari za kutangaza msanii mpya zimeanza muda mrefu. Yeye alisema Januari. Sasa hii size ana tweet tweet vitu gani? Sasa tulie tu Januari atutangazie.
Sama sama mwezi wa 11.
Alisema Januari. Kama unakumbuka wakati anasema hatompisha msanii yoyote kwenye trending mpaka Januari atakapo 2024 atakapompisha msanii wake mpya.
Sasa utaratibu umebadilika.
Sasa utaratibu gani? Diamond bana anajitafuta. Diamond anajaribu kuzima upepo wa Harmonize na Hamisa Mobetto. Diamond anajaribu kufukia fukia hizi trending za Harmonize, na ndio maana unamsikia mara hivi mara hivi, mara anatangaza msanii wangu mpya, mara anafanya hivi. Hizi ni jitihada za kujitahidi kwa kuhakikisha kwamba anafunika na kuuficha upepo wa mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, lakini ni jambo ambalo hatuweza kwa sababu Harmonize ana upepo wa peke yake. Sababu kama ni kumtangaza msanii wake, sisi hatumzuii wala sisi hatuna shida na kutangaza msanii wake. Sisi tunakubali na tunamsupport atangaze msanii wake. Lakini kitendo cha kuwa haeleweki mara Januari, mara Disemba, mara Oktoba, mara Novemba, mbona unakuwa ueleweki? Kwa nini unakosa msimamo? Kama Januari, sema Januari natangaza msanii wangu. Sasa subiri, amesema mwezi gani?
11 Novemba.
Niko hapa, si ndio huu? Niko hapa kama atamtangaza.
Na akimtangaza
Hawezi kumtangaza bana. Hizi habari tumeanza kuzisema leo bana. Hizi habari ameanza kuzisema leo.
Ni muda.
Na ndio maana nakwambia Diamond anajaribu kutafuta upepo walau wa kuanza kuzungumzwa na kujaribu kufuta ule upepo wa Konde Boy, kwa sababu hai make sense. Wewe ulikaa ukasema Januari namleta msanii wangu. Kipi kimekusababisha wewe uwe na haraka? Yani kimekusababisha wewe urudishe siku nyuma za kumtambulisha msanii wako? Ni kitu gani?
Taratibu
Zipi?
za maisha ya kimziki mziki.
Niko hapa mwezi wa 11 ndo huu. Tuombe uzima, tuombe uhai, tuombe afya njema, mimi na wewe. Ukiisha mimi nitakupigia simu. Bwana ndugu yangu umeisha, njoo sasa.
Na akitangazwa
Hawezi kutangaza bwana. Wewe hivyo ni mgeni na Diamond. Wewe ni mgeni na Diamond. Mimi mwenzio nikisikia jambo lolote amelisema sishtuki. Diamond? Sasa hivi sishtuki. Diamond alikuwa anashtua watu zamani, siku hizi hawezi kushtua kabisa. Yaani hashtui, ndo kwanza mimi nikisikia naendelea na shughuli zangu. Mtu ambaye anashtua ni Konde Boy bwana. Konde Boy. Kuna mtu ana kiburi cha kuachia nyimbo usiku wa manane.
Nchi.
Wewe tangu namjua Diamond na fujo zake zote, Alikiba na fujo zake zote. Kuna mtu hapa ana kiburi cha kuachia nyimbo usiku wa manane? Wewe niambie. Diamond anaachiaga nyimbo zake saa 4 asubuhi ama jioni ama mchana.
Sasa kila mtu ana taratibu zake.
Sio taratibu ndugu yangu, vitu vingine ili ufanye sio taratibu. Uwe na kiburi cha watu kuacha usingizi wao kukufuatilia. Una nini watu mpaka waache usingizi wao wakae tongo macho usiku wa manane, saa 8 usiku, saa 10 wanakusubiria wewe uachie wimbo? Una nini? So jambo jepesi. Mkiambiwa Harmonize huu mwaka ni wa kwake, muwe mnaelewa. Kuna watu bado ni wabishi, ni wagumu wa kuelewa. Mtu anaachia nyimbo wimbo usiku wa manane. Usiku wa manane. Nani umemwona? Au kina Davido, kina Burna Boy hawaachii usiku wa manane. Konde Boy peke yake. Yule bana ana damu, yani yule kazaliwa tu. Kazaliwa apendwe, kazaliwa afanye mziki, kazaliwa afanye vizuri. Yaani Konde Boy, wewe acha. Yaani akiachia mazingira yoyote.
Watu hao.
Watu hao. Na umeona wimbo unafanya vizuri. Wimbo umeachia usiku wa manane. Lakini wimbo unafanya vizuri. Sijalewa usiku wa manane. Na wimbo achana na Konde Boy.
Na milioni zikapatikana faster faster.
Mamilioni chapuchapu. Yaani yule bwana yule wamwache tu. Konde Boy ameshashindikana.
Sawa sawa.
Yaani Konde Boy mwacheni aende mpaka pale Mungu atakaposema huyu jamaa huyu tayari sasa upepo wake umeisha, na sijui ni lini.
Sawa sawa.
Sijui ni lini.
Sawa, mimi tumalize na story hii bwana.